Moja ya kukomesha mihadarati katika kaunti ya Meru, baadhi ya wasanii chipukizi waliandaliwa tamasha la sanaa mbalimbali na mwakilishi wa kike Bi Elizabeth Kailemia. Lengo kuu lilikuwa ni kuleta vijana pamoja na vilevile kuwahimiza kujitenga na uraibu wa pombe au hata mihadarati ambayo wamesema imeharibu maisha ya vijana wengi. Wakizungumza na NTV Mashinani, wasanii hao wameapa kutumia talanta zao kuhamasisha umma na haswa vijana dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Sam Wanyoike anatufungulia NTV Mashinani.
Tamasha iliyowaleta wasanii chipukizi kutoka kona zote za kaunti ya Meru ili kuonyesha talanta zao, wote kwa kauli moja, komesha mihadarati.
Nimetunga spoken word ambayo ilikuwa na information ama message ya kuhimiza vijana waachane na mihadarati, na najua nilichagua maneno vizuri na niliweza pia kuwafanya wa relate na real life issues. Na ningelala nikiwa sober. Nimehimiza vijana wakomeshe mihadarati na nimewaeleza pia the dangers drug and substance abuse has.
Tumekuja kukomesha mihadarati kwa sababu inaharibu sana vijana. Tunataka vijana wawe na stable life yenye kila mtu anaweza hustle.
Unakuta hata macomrades kama wanafunzi unapata pesa kidogo, lakini unajipeleka pale kwa mihadarati ambayo si poa. So ukitaka kukaa maisha mazuri tu jiepushe na mihadarati.
Na hope kwa hii shughuli ya leo maybe nitapata award kwa sababu kuna kupewa pesa na pia unapelekwa studio unapiga ngoma moja, namba 3, namba 2 anapiga ngoma moja pia, namba 1 anapiga ngoma mbili.
Nataka kwa miezi ingine chache ama mwaka mmoja turudi tena tujue wamefika hapo. Mimi napenda ile kazi inaendelea, sio ya siku moja, lakini leo tuanze nao tuende mpaka wafike mwisho, mtu afike pahali anaweza fika.
Naam, hizo zimekuwa sauti za wasanii kutoka hapa kaunti ya Meru, na wamesema kuwa watatumia talanta zao ili kuhamasisha jamii na pamoja na vijana dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka hapa kaunti ya Meru, jina langu ni Sam Wanyoike.